Kupunguza utegemezi wa bidhaa za chuma kutoka nje. Badala yake serikali iongeze nguvu katika viwanda vichache vilivyopo hapa ndani ili kuongeza ajira na kuinua uchumi unaomilikiwa na Watanzania. Taarifa zaidi na Jabir Johnson.
Chuma kinatumika kila siku katika maisha ya binadamu, katika vyombo vya usafiri kama magari, gari moshi, meli, matumizi ya nyumbani kama majokofu, stovu, mitungi ya gesi, katika ujenzi wa majengo yawe ya biashara au malazi, chuma kinatumika. Katika minara ya mawasiliano, uzalishaji wa umeme, majenereta, vifaa vya upasuaji mahospitalini, katika kilimo, matumizi ya matrekta, plau na mashine nyingine za kilimo, chuma kimekuwa na mchango mkubwa. Chuma inaunda asilimia 35 ya dunia na inashika nafasi ya pili baada ya aluminium katika metali zilizopo na ya nne nyuma ya oxygen na silicon. Mawazo mseto kuhusu kupunguza utegemezi wa bidhaa za chuma kutoka nje unajiri wakati kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo ikiwa mkoani Kilimanjaro kujionea shughuli mbalimbali ikiwemo kiwanda kikubwa cha chuma Afrika Mashariki cha KMTC. Wananchi wanahoji iweje Tanzania iwe na madini ya chuma huko Liganga, Njombe, na viwanda visiwe na uwezo wa kuyeyusha chuma.
Kwa upande wangu natoa wazo kwamba serikali inaweza kupunguza utegemezi, ingawa haiwezi kuacha moja kwa moja kuagiza labda bidhaa kutoka sehemu kama labda Thailand, Ujerumani au wapi, lakini tuna uwezo wa kupunguza sababu kwanza madini chuma tunachimba wenyewe kule Liganga, Njombe. Tunaweza tukawa tunafanya uboreshaji kwa ajili ya viwanda vyetu kama tulivyo na mashine tools.
Serikali ina viwanda, ina madini. Naishauri serikali iwe inaandaa zile chuma madini iweze kuizalisha hapa hapa Tanzania ili vijana wetu waweze kupata ajira, waendelee. Kama majembe haya tunaagiza nje wakati tuna madini. Tunatakiwa tuzalishe hapa hapa Tanzania, uchumi uweze kuendelea kukua na sisi pia vijana tupate ajira.
Akizungumza katika ziara hiyo kuhusu uyeyushaji wa chuma, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge Deodatus Mwanyika amesema wamejiridhisha na changamoto zinazokikabili kiwanda hicho kikongwe.
Kiwanda hiki ni kiwanda cha kuzalisha viwanda vingine. Kwa hiyo ni kiwanda ambacho kwa kweli kina nafasi ya pekee sana katika uchumi. Kwa bahati mbaya, yaliyotokea yalitokea huko nyuma, tulianza kubinafsisha viwanda na viwanda vingi vilikufa, na Kilimanjaro Machine Tools ni moja ya viwanda vilivyokufa, na jitihada za kutafuta mwekezaji huko nyuma, na mimi naliongea kwa sababu nalifahamu, nilikuwa katika tume ya Rais ya kubinafsisha mashirika ya umma, zilishindikana. Na zilishindikana kwa sababu sio rahisi ukapata mwekezaji akaja nchini kwako kutengeneza mashine za kuwasaidia watu wako. Kwa kiwanda hiki serikali ina kila sababu ya kukiangalia kwa jicho tofauti.
Kwa upande wake, waziri wa viwanda na biashara Dkt. Ashatu Kijaji amesema wapo mbioni kukiboresha ili kutoa ajira zaidi kwa Watanzania na kuimarisha uchumi wa ndani.
Tumekuwa na vikao mbalimbali sisi na sekta binafsi wenye viwanda vilivyosimama ili kuona ni jinsi gani tunawasaidia kimawazo, tunawasaidia katika changamoto walizokumbana nazo ili viwanda hivyo virejee. Kwa nini tunapambania hilo? Tunapambania hilo kwa sababu sekta ya viwanda ndiyo inayoajiri vijana wetu wa Kitanzania kwa wingi kuliko sekta nyingine yoyote.
Nikiripoti kutoka Moshi, Kilimanjaro, ndimi Johnson Jabir wa EATV.